Kwenye njia ya peponi. Lengo na madhumuni, mwanadamu ni kiumbe wa kuishi milele, maisha yake yapo milele, madam keshaumbwa ataendelea kubaki. Lakini kabla ya kupata hayo maisha ya milele, kuna mambo mengi kidogo inabidi huyu mwanadamu apitishwe katika steji mbalimbali. Kwa hiyo hizi ndo Allah akasema mwanadamu tumemwandaa katika mazingira, kwanza asumbuke kidogo, tumtume afanye shughuli fulani, alafu ujira wake tutamwandalia ndio utakaompa yeye qualifications za kustahiki maisha ya uhakika mazuri ya milele yasiyokuwa na mwisho. Tafsiri tena mashekhe wanasema Allah ameapa kwa mji kwa kumaanisha kwamba mji akiuapia mji hana maana ya kuiapia ardhi au miti yake au wanyama wake. Akiuapia mji, sharafu ya mji huwa ni sharafu ya watu wake. Quality ya watu wa eneo fulani ndiyo inaopamba nchi hiyo au mji huo upate sifa. Sikia watu wanaisifu Amerika kwa sababu ya uzuri wa watu wake, wameitunza, wameimarisha nchi yao Amerika. Na anaisifu Maka kwa sababu tangu ilipoasisiwa Maka iliasisiwa kwa lengo la kuadhimisha utukufu wake yeye muumbaji wa ulimwengu. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa kwa ajili ya kuwa watu wote wamtambue muumbaji wao, iliyojengwa kwa lengo hilo ni ile iliyopo Maka, mji uliobarikiwa sana, na ukafanywa mji huu na nyumba hii kuwa ni chimbuko la mwongozo kwa walimwengu. Ile ndio ya kwanza kujengwa kwa lengo hilo. Kwa hiyo akaapa kwa utukufu wa mji ule. Wa anta hillum bihadha albalad, na ikiwa lengo la huu mji utukufu wake ni kuadhimisha utukufu wa muumbaji, basi unayeweza kuufikisha mji huu kwenye utukufu huo ni wewe, sio hawa wanaong'ang'ania na wakawa wanakusumbua wewe. Wewe unastahiki zaidi kwenye mji huu kuliko hawa waheshimiwa waliokuwa wametawala wakati ule, wakawa wanajifakharishia kumiliki funguo za Alkaaba au umaarufu wa kibiashara, uchumi kuwa mkubwa na mambo mengine waliokuwa wakajisifia. Wote walikuwa hawana maana wale mapagani, lakini Muhammad alikuwa ni mtu halali zaidi wa mji wa Maka kuliko wale wanaong'ang'ania na wakamdhibiti mtu ambaye yeye anastahiki zaidi pale kupata heshima zote. Akaapa kwa kiapo hicho pia. Kesha akaapa wa walidin wa mawalada, ninamuapa na aliyezaa na vilivyozaliwa, na apa na mzazi na alivyovizaa. Pale wanawachuoni wakaleta tafsiri kadhaa, wakasema aliyezaa ni Adam, yeye ndo Abul Bashar, na vilivyozaliwa ni mitume wengine na watu watukufu waliowafuata mitume. Maana Mungu akiapa huwa pia vitu vitukufu vyenye heshima, haapii vitu viovu visivyo na hadhi. Kwa hiyo walidin wakasema ni Adam alayhi salam, wa mawalada, na aliyowazaa Adam katika watu wema waliofuata utaratibu ulioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema walidin ni kila aliyezaa, wa mawalada, na alichokizaa, kama ilivyo kwenye plain language, wa walidin, na mzazi wa kiume aliyezaa, wa mawalada, na kizazi chake alichokizaa. Kilugha yoyote utakayotafsiri ni sawasawa tu. Adam kweli ndo baba wa wanadamu wote, na waliokuja baada yake ni kizazi chake. Na mtu yoyote duniani huzaa, hupata watoto wale waliojaliwa. Kwa hiyo wameapiwa kila aliyezaa na alichokizaa. Madhumuni ya kiapo ni kuthibitisha jambo. Sasa lililothibitishwa na kiapo ambalo tunatakiwa tulipe uzito, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika tabu. Kwanza lazima awajibike ndo apate saada, huo utukufu. Ayo maisha yenye maana ya maisha ya uhakika ya kudumu yapo, lakini kwanza atumike, halafu ndo aje astahiki kupata maisha hayo. Mtu anataka kwenda hata kwenye ukumbi wa starehe, kuna kiingilio, awe anayo tiketi kainunua kwa pesa, ndo anaruhusiwa kuingia. Na wengineo sasa, hata kama ni shughuli ya harusi au kwa wale wasomaji wa 40 ya mzee wake mwingine, Anatoa kadi kwa kutaka kudhibiti idadi ya watu wa kuja mle. Kwa hiyo na pepo nayo iko, ni mahala pa maisha, maisha ya fahari na yapo ya kudumu milele, lakini sio kila mtu ataingia tu, wanachujwa kwanza. Sasa hiyo mchujo, watu lazima kwanza hapa wasumbuke, watumike, wafanye kazi, wawajibike, watalipwa ujira wao, ndio utakaowawezesha kumudu maisha hayo, kupata maisha hayo. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kwa hakika tumemumba mwanadamu, tumemwandaa katika mazingira ya kwamba aweze kutumika kwanza kidogo, asumbuke, tumtume atekeleze utumwa, alafu tumemwahidi tutamlipa hiyo service aliyopea hapa duniani. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi tuseme mwanadamu hufikia kiwango akadhania mwenyewe kuwa anafikia steji ya kuwa hawezekanwi na yoyote. Yule atakayejisikia jasiri sana, mbabe sana, ana nguvu nyingi, ana jeshi kubwa, ana dola kubwa, ana silaha za kisasa, akatazama katika ulimwengu akasema mimi hakuna anayeniweza. Sasa akiwa na dhana hii mwanadamu kwamba mimi siwezekanwi na yoyote, anaamini ndo kweli hakuna yoyote tena anayemweza. Akasema mimi kwa nchi hii ya Tanzania hakuna anayeweza kunishtaki wala kunihukumu wala kunifanya lolote. Kaangalia Tanzania tu, kumbe akija Amerika hapo hana mdomo wa kusema, kimya, kanyamaza. Anaweza kuambiwa bwana, unasachiwa sasa hivi, tuna mashaka na wewe na madawa ya kulevya, wa kumsachi mbwa, na wanaweza, na huwezi kufanya lolote ukaridhia. Sasa usijihukumu kwa ulivyojiona, alafu ukakata hukumu, ukakata maamuzi mwenyewe. Hivi kweli mwanadamu ayahsabu, hufika wakati akadhania yeye mwenyewe allan yaqdira alaihi ahadu, hawezekanwi na yoyote, hata Mungu pia hamuwezi, kama alivyofikiria Firauni na Namrudh ibn Kanaani, watu ambao walijiita waungu. Firauni akasema hata kama Musa anajisikia anaye Mungu, basi mimi itakuwa ndio mkubwa zaidi kuliko Mungu wake. Ana rabbukumul a'la, na awe naye Musa Mungu wake sawa, lakini nyinyi eleweni, mimi ndo Mungu wenu mkuu zaidi kuliko huyo, mimi nisikilizeni. Kwa hiyo mwanadamu hufikia kiwango cha jeuri, ikawa anajiamini sana, kama anajihisi kuwa hakuna anayemuweza hata mmoja. Yakulu, tena huwa anasema ahlaktu mala lubada, nimetumia mali nyingi sana kumdhibiti huyu jamaa na dini yake. Wananukuliwa walioyasema hayo wamedhibiti harakati za Muhammad kwa kutumia mali zao nyingi sana. Yakulu, ati mtu anasema ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mali nyingi, mali yangu nyingi imeteketea kwa ajili ya kumdhibiti Muhammad na dini yake. Ayahsabu an lam yarahu ahad, kwani tena shote yajisifu? Jitihada kwa kiasi chake keshafanya, kama ni kudhibiti dini keshadhibiti alipoweza kudhibiti, halafu tena anajisifia mbele za watu alichokifanya, nimefanya hichi na hichi na hichi kumdhibiti huyu jamaa. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhania haonekanwi tena shote yajisifu? Kufanya ndiyo keshafanya na kila kitu kiko kwenye rekodi, tena shoti yajisifu na kujisifu pia. Basi yaqulu ahlaktu mala lubada ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhani haonekanwi. Anaonekanwa aliyokwisha kuyafanya, anayoendelea kuyafanya, atakayopanga kuyafanya baadaye, yote yamehifadhiwa, yamedhibitiwa, atayakuta mwenyewe matokeo yake. Tena asizidishe na jeuri ya kujisifia kwa mabaya aliyoyafanya akayatangaza kwa watu kwa kujifaharisha zaidi. Lakini huyu ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, hakuwepo, kaumbwa mpaka leo ndo yupo, hana aliwezalo ta moja mpaka awezeshwe. Akinyimwa hewa tu huyu anakufa. Hewa kaekewa bure, haulizi hata hii hewa anayovuta ya nani. Yeye anajisikia ana afya nzuri tu, anapumua sawa sawa.
Akipewa yeye tatizo dogo la kiungo chake tu halifanyi kazi eneo moja la mwili, hana ujanja, atatafuta daktari kwa gharama yoyote. Mungu kampa afya, hakumuumiza, hakumjeruhi, hakumpokonya kiungo, jicho, masikio vinafanya kazi sawa sawa. Tena bado pamoja na hayo na jeuri kubwa anatoa, anafikiria kama haonekanwi. Kwa nini mwanadamu afikie kiwango cha jeuri kiasi hichi? Alam naj'al lahu ainaini. Juzi tulisoma aya hapa jana kwamba Allah akakuwekeni hapa kwa ajili ya kukufanyeni mtihani, na nyenzo za kufanyia mtihani kawapa, munao uwezo wa kusikia mnayoambiwa na mkayafikiri mkapata maamuzi mazuri, na mnao uwezo wa kuona alama za kimaumbile mkatia fikrani yale mliyoyaona mkapata kujua nini kilichotendeka kwa faida yenu, na pia nyoyo za kuzingatia na kutoa maamuzi mmepewa, ndo nyenzo za kufanyia mtihani. Inakuwaje vyote hivi mtu anavyo, kaandaliwa vyema, ana akili timamu, halafu afanye vibaya? Hajionei huruma hata yeye mwenyewe. Alam naj'al lahu ainaini, kwani mwanadamu hatukumuandaa vizuri tukampa macho mawili? Alama zote hizi za kuonekanwa yeye haoni hata moja. Walisanan, tumempa na ulimi, anaweza kuongea, anapochachiwa hajui, haulizi basi, si mdomo anao. Alam naj'al lahu ainaini, kwani hatukumjalia mwanadamu kumwandalia macho mawili, si anaona? Naam, anaona, lakini mwingine anaona vyote alafu inakuwa vivuli, havimnufaishi. Walisanan wa shafataini, tumemwandaa anao ulimi na midomo miwili, anaweza kuongea, haulizi basi kama mambo kidogo yanamtatiza haelewi, si aulize wenye kujua. Lakini vyote hivi anavyo na havimnufaishi kitu. Ndio kama wale ambao Allah kawazungumza katika sura nyingine ya 7, tumeandaa kwa ajili ya Jahannam, tumeandaa Jahannam kwa ajili ya wengi kati ya majini na wanadamu. Wana nyoyo hazizingatii kitu zikawapa wao faida, wana masikio hawasikii yale wanayoambiwa wakafaidika na walichosikia, wana na macho hawaonei alama zote zilizopo wakanufaika na walichoona. Wao wako kama wanyama tu, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, na hawa huwa ni viumbe walioghafilika, na madamu wameghafilika hawawezi kufikia kwenye lengo walilowekewa hapa duniani, matokeo yao hayatakuwa mazuri. Ndio maana wanastahiki kukaa katika Jahannam. Jahannam itakuwa ni pahala pazuri zaidi wao kufikia. Hawakuwa na faida, hawana kiwango kizuri cha kustahiki kutunzwa peponi. Kwa hiyo wameandaliwa Jahannam wengi kati yetu sisi wanadamu na majini ambao hawakumfahamu vizuri aliyewaleta hapa na hawakuweza kuamiliana naye vizuri. Uhusiano wao baina yao na aliyewaleta haukuwa mwema. Kwa hiyo mwenyewe kapanga matokeo hayo. Watakaokuwa wazuri watastahiki kutunzwa, atawatunza kwa sababu ya kile walichofanya. Watakaoharibu service yao watastahiki adhabu, na matokeo haya yote yalishaandaliwa mapema. Alam naj'al lahu ainaini, kwani mwanadamu hatukumjalia kuwa na macho mawili, si anaona? Basi hata hanufaiki na macho yake mwenyewe. Walisanan wa shafataini, tumemwandaa anao ulimi na midomo miwili, si anaweza kuongea huyu, basi haulizi. Halafu haitoshi kwamba hivi ni vitu alivyoumbiwa navyo, kaumbwa ana macho, masikio, moyo na vinginevyo, hivi vya kimaumbile. Kuna na chengine cha ziada, kisaidizi kikubwa kwake cha kumpandisha hadhi yake ya ubinadamu. Wahadainahu najidaini, tumempa na hidaya ya kumfahamisha njia zote mbili. Hapa unaweza ukapatia ukawa mheshimiwa kesho, au unaweza ukakosea kesho ukawa ni mtu wa kudharauliwa. Yote tumemfahamisha mwanadamu mwenye akili timamu, ana moyo, masikio na macho na mdomo na ulimi. Vyote hivi vimekuwa havikuwa na manufaa kwake. Falaktahama alaqaba. Kwa hiyo kwa hapa, kwa vigezo hivi, kwa mtu kimaumbile kaumbwa vyema, katimia, ana akili timamu, halafu mwenyewe anaiharibu kwa pombe.
Halafu viungo vyake vinafanya kazi, hakuvitumia ipasavyo, na mwongozo tumempa hakuutaka kabisa, kautupilia mbali. Yeye akafuata mawazo yake ya kichwa au maagizo ya watu wenziwe, wanadamu wenziwe, fanya hivi kafanya, ilo usifanye kawacha. Anakwenda kiimla tu hivyo hivyo, na kaandaliwa vyema maskini, katimi ya umbo lake. Tatizo nini sasa linalomfanya mwanadamu aishie katika kuharibikiwa na ila hali kaandaliwa vyema? Tatizo mwenyewe akalielezea hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo linalomhusu mwanadamu kumpeleka katika uharibifu, linalomsibu mpaka akaharibikiwa, falaqtahama alaqaba, mwanadamu anakuwa ni mzembe, hapendi kujisumbua. Khalaqna alinsana fi kabadin, mwanadamu tumemuumba katika tabu, lazima asumbuke, lakini mwenyewe anakwepa ule usumbufu. Falaqtahama alaqaba, yeye ni bwanyenye sana, anajipenda, hapendi kule kusumbuka. Kwa hiyo usipopenda kusumbuka, ndo kule kukimbia karaha ambazo zimezungushwa kwenye njia ya peponi. Wewe unapenda hapa uishi kama duniani ni mahala pa maisha bora, mahala pa kupumzika na kustarehe, wakati silo uliloletewa hapa kwa wewe upumzike. Umeandaliwa hasa uwe ni mtu wa kuchakarika, ujitume, ufanye mambo, na yule ambaye kakuleta aridhike nini unafanya, yeye anakubali, ajua hapa nina kiumbe anafanya vizuri mja wangu. Kwa hiyo uzuri wa malipo utakayolipwa utategemeana na ukubwa wa kazi uliofanya na uzuri wake. Ila tu linalomsibu mwanadamu duniani, falaqtahama alaqaba, hataki kupita kwenye njia yenye usumbufu. Wama adraka mal aqaba, kitu gani kitakujulisha hii njia yenye usumbufu? Utaijuaje? Kabla ya kujulishwa njia yenye usumbufu, kuna misamiati hapo imetumika katika lugha. Falaqtahama alaqaba, maneno magumu kidogo. Falaqtahama inatokana na neno aliqtihamu. Aliqtihamu maana yake ni kuingia pahala pa dhiki, finyu, pabaya, na ukalazimika lazima uingie hapo tena kwa muda mfupi, haraka haraka uingie ufanye litakiwalo, alafu uwe umetoka. Hiyo ndo inaitwa iktihamu. Kama askari komando walioiva akaambia, hebu ingia kwenye ngome yao maadui, peleleza wana silaha gani na gani, askari wao wamejipangaje na nini, kapeleleze. Ni kazi ngumu sana, maana hapo unakokwenda wenyewe wanalinda, wako macho, lakini kuna watu hizo ndo kazi zao, humo ndimo wanamotumwa, wamefundishwa hasa waende. Kwa hiyo inabidi aende. Hiyo ndo iktiham. Na akaba maana yake ni njia yenye matatizo kidogo, ina usumbufu, kama kupanda kwenye mlima au ngazi hivi, eneo lililonyanyuka ndo linaitwa akaba. Na pia ukalazimika lazima upande huko juu, kwamba hiyo haja inayotakiwa haitotimia bila ya wewe kupanda juu. Kwa hiyo kuingia mahala finyu penye matatizo, na unatakiwa haraka haraka uingie kwa muda mfupi sana, na mahala penyewe ni pakupanda kwenye mnyanyuko, pana usumbufu kidogo kuenda. Hili mwanadamu kwake linakuwa mzigo sana. Hii sasa inakuwaje tena, tunadhalilishana, huyo Mungu anatutesa sana, anatusumbua. Kwa hiyo mtu anataka mambo yake yote yawe at ease, yawe laini hivi, asikerwe, asigombwe, asifahamishwe, asitumwe jambo. Yeye maadamu anayo akili, akili yake impeleke kwenye analoridhika nalo, na asiambiwe kitu, ndo anavyotaka, wakati sio lengo. Kama mwanadamu huwa anafikiri nataka nijenge barabara ya kilomita 6,500. Sasa we barabara ya kilomita 6,000 uwape watu jembe kweli, wachimbue kifusi, watengeneze hiyo barabara, itakusha lini kwa jembe la mkono? Mwanadamu anatengeneza vifaa sasa, magreda, maloda, drilling machine na kila kitu, mashine za kuripulia miamba na wakawa wanarahisisha kazi. Leo mwanadamu anatengeneza greda, alafu greda ligome, sema kazi hiyo ngumu nitafanyaje? Mimi sifanyi, likae tu. Anakuwa kafeli katika ufundi wake. Au hilo dude alilotengeneza halifanyi kazi, atalitilia mbali moto, halifai hata. Kwa hiyo Allah akatengeneza kiumbe, kamuandaa kwa lengo maalum na majukumu maalum kampangia, Lakini akijisikia mwenyewe ana uwezo wa kupambanua, ana hiari, anasema atanitumaje kazi ngumu kama hizo, mimi sifanyi. Sasa kama hufanyi basi sawa, usifanye, kaa hivyo hivyo. Kwa hiyo tatizo la mwanadamu ambalo litampelekea yeye aadhibiwe ni kwamba anakataa kutekeleza majukumu yake ya lazima ya msingi, kwa sababu tu kayaona magumu, kahisi ni usumbufu, anadhalilishwa, kafanywa mtumwa. Na ndiyo kweli, we mtumwa, maadamu bwana yupo anajiita Rabu na we kakuita abdun, huna budi na kutekeleza maagizo ya bwana wako. We mtumwa tu kwake, weye kwake ni mtumwa, kakuandaa umtumikie. Na ndivyo walivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni, sikuwaumba majini na wanadamu kwa lengo jengine lolote ila wanitumikie. Ibada ni utumishi, na ndio maana mtumwa huitwa abdun. Kwa hiyo kusudio la wewe kuwekwa hapa, kuna majukumu kadhaa wa kadhaa ambayo maagizo yake na maelezo yake utapewa, utimize hayo majukumu, yatende. Wewe unakataa kwa kujipenda kwako, maana bwanyenye sana umekuwa unajivuna sana kwa hivi unavyojiona, wala hujui wala hujali wala huthamini mengi uliotendewa mpaka ukawa hivyo ulivyokuwa, wala humtambui aliyekubeba akakutendea yote ambayo wewe amekufanya uwe hivi ulivyo sasa. Kwa anasema tatizo la mwanadamu, muumbaji huyo anasema mwenyewe falaqtahama alaqaba, yeye huwa anakwepa usumbufu. Ndo akauliza suala, wama adraka mal aqaba, kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu huu usumbufu upi anaokwepa mwanadamu? Njia yenye usumbufu anayokataa kupita ni ipi? Unaijua? Sijui. Kama huijui, jawabu ikawekwa, faku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabul maimana. Njia yenye usumbufu ambayo mwanadamu au wanadamu walio wengi wale wasio na shukurani wanakataa kupita ni kufanya mambo ambayo kwenye nafsi zao yanaonekana ni magumu, yenye mashaka. Fakurakaba, yani kama umeulizwa swala, wama adraka mal aqaba, ni nini aqaba? Kama unajua wewe, hebu nijibu. Jawabu yake ni kwamba huwa alamalu shaqu ala nafsi. Raqaba, alaqaba ni mtu kujilazimisha mwenyewe kwa hiari yake kuiendea na kuitekeleza amali aliyoagizwa, ambayo kwa hakika inakuwa ni ngumu, inakuwa na mashaka, inapokelewa kwa unyonge kwenye nafsi ya mwanadamu. Akaweka vielelezo Mwenyezi Mungu mwenyewe muumbaji. Kwa mfano, mambo ambayo mwanadamu anayaona magumu sana yeye kuyatekeleza, na mimi niliyemwagiza nimemwahidi malipo yake makubwa sana atakaponitendea. Magumu kwake, lakini najua huo ugumu anaofikiria yeye na namna ya ukubwa wa malipo niliyomwandalia inakuwa ni kubwa vile vile.